Sasa watu wa Mungu tunampokeaje Roho? Namba moja, lazima tuwe na kiu.
Amina.
Na leo nataka tukapokee tena, tukajazwe tena. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Yohana 7:37 anasemaje? Hata siku ile ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Ukisoma mpaka mstari wa 39 anasema haya maneno Yesu alikuwa anaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu. Mtu akiona kiu, Roho Mtakatifu hawezi kuja kwenye maisha yako kama hauna kiu. Haleluya.
Amen.
Yaani Roho Mtakatifu anaangalia uthamani uliompa.
Amina.
Are you interested? Kwa kiwango gani una kiu naye? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kwa kiwango gani una kiu na Roho Mtakatifu? Hawezi tu kuja kwako kama hujawa na kiu. Kwa hiyo Yesu akasema mtu aliye na kiu na aje kwangu anywe. Na hili neno alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, lazima uwe na kiu.
Amen.
Daudi anasema nafsi yangu inakuonea shauku, moyo wangu unakuonea kiu. Kwa hiyo unaanza kuwa na kiu na Roho Mtakatifu. Unaanza kuwa na kiu ya kumuhitaji. Bwana, nikija kwenye ibada hii nataka nikutane na wewe. Unaanza kuwa na kiu. Ile hali ya kuridhika, hali ya mazoea ndio inatuzuilia kumuona Mungu.
Amen.
Tunaridhika mapema.
Amina.
Wengine hata kiu hatuna. Sasa ukiona mtu kama hauna kiu kama na Roho Mtakatifu, tayari kuna shida. Tayari kuna nini?
Kuna shida?
Hivi ukimaliza siku mbili una hamu ya kula, utakuwa uko sawa?
Hapana.
Hutaki kula, ukiweka hapo chakula kinakushinda. Inabidi uende hospitali, unakuwa na shida. Hivyo hivyo ukiwa hauna kiu ya Roho Mtakatifu, kuna mahali kunakuwa kuna shida. Sasa Mungu akiwa anataka afanye jambo la tofauti kwenye maisha yako, huwa kwanza anakupa kiu. Haleluya.
Amen.
Yaani ukitaka ujue Mungu anakupeleka wapi, angalia kwanza ile kiu. Hivi kwa nini siku hizi nina kiu sana na Mungu? Kwa nini nina kiu ya kufunga na kuomba? Imetoka wapi? Mbona sasa kiu waga iko hivi. Ukiwa na kiu na Mungu unapoteza kiu na vitu vingine.
Vingine.
Haleluya.
Amen.
Yes, hiyo waga ndio kawaida ya kuwa na kiu. Unapoteza hamu na vitu vingine, inaisha. Unaanza kuwa na kiu na Mungu. Yaani kuna kitu kinaingia ndani yako, unaanza kutamani. Ukimwona mtu anatumiwa na Mungu, unaanza kumtamani, yani unaanza kumuonea wivu. Unaanza kutamani kile alichonacho. Hapo ujue kuna mahali Mungu anakupeleka.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Ukianza kuona hizo dalili, ujue kuna kitu kipya kinataka kizaliwe ndani ya moyo wako.
Amina.
Glory to God.
Amen.
Kwa hiyo point ya kwanza, unataka kumpokea Roho Mtakatifu, lazima uwe na kiu. Lazima uwe na kiu. Kujazwa Roho, kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, lazima uwe na kiu. Sasa kuna milango miwili nitaka leo niizungumzie, lakini I think tuongelee mmoja, alafu tuingie kwenye maombi. Haleluya.
Amen.
Kwenye kupokea nguvu za Roho Mtakatifu na kupokea vitu vya rohoni, sio tu nguvu za Roho Mtakatifu na vitu vya rohoni, kuna milango miwili: macho, alafu kuna masikio. Haleluya.
Amen.
Kuna macho alafu kuna masikio.
Na masikio.
Sasa leo niongelee tu masikio, macho nisigusie sana.
Amen.
Lakini kama umesoma Biblia yako utakubaliana na mimi, wakati Elisha amemuomba Elia Nipe sehemu mara mbili ya roho yako. Alimwambia ukiniona nitakapoondolewa utapokea. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Ukiniona. Sasa pale aongelei tu haya macho ya nje, lakini actually anaongelea macho. Kwa sababu hayo macho yako ya nje yameunganishwa na macho ya ndani. Haleluya.
Amen.
Na niwaambieni watu wa Mungu, macho ni mlango wa kupokea vitu vya kiroho.
Amen.
Elia anamwambia Elisha, kama utaniona utapokea, usiponiona huwezi ukapokea. Na Elisha aliona, ndio maana alipokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Macho ni mlango. Sitaki tupite kwenye maandiko, ila nimegusia hicho kitu kimoja tu. Macho ni mlango. Hata Yesu mwenyewe aligusia hicho kitu, lakini leo tusiende huko. Ila nimeongelea hichi kipengele kwa ufupi ili nikutahadharishe na mambo unayoyaangalia.
Amen.
Ukubali usikubali, mapepo mengi yanawaingia watu, hasa kizazi hiki, kwa sababu ya macho. Instagram, YouTube, mtu amejifungia chumbani. Amina watu wa Mungu.
Amen.
Movie. Wale mnaopenda movie, kuweni makini.
Amen.
Unaangalia movie ya kichawi. Unaangalia movie za mapenzi mpaka unaanza kuwaota usiku. Macho. Mtu mmoja aseme macho.
Macho.
Haleluya.
Amen.
Macho ni mlango wa roho, ni mlango wa rohoni, unapitisha vitu na vinaingia, viwe vinaweza vikawa vya kimungu au vya kishetani. Macho. Na shetani anautumia sana. Haleluya.
Amina.
Yes, macho haya unayoyaona. Kuna vitu vya kimungu unaweza ukavipokea kupitia macho. Na kuna vitu vya kishetani, kuna mapepo, kuna uharibifu unaweza ukaupokea kupitia macho. Wakati wewe unaangalia, unafikiri tu uko unaangalia, kumbe kuna roho tayari imeingia. Wewe unaona kwamba hii ni movie, ila wale wanaotengeneza zile movie, ukipata muda ukakaa nao utashangaa. Wanaingiaga maagano. Wataigiza movie, ila waga kuna kakipengele lazima wakaweke. Na mtu atakuwa anasema hii movie ni nzuri. Kuna muda pakifika mahali mzazi umekaa pale na mtoto wako, alafu remote inaanguka, betri inatoka, unatamani utoe. Hapo ndo unakuta sebule kila mtu yuko kimya, mama kimya, baba kimya, mtoto kimya. Alafu baadaye unasema mtoto wangu sijui nani amemharibu. Ni wewe. Ni wewe. Kwa hiyo roho inawaingia familia nzima. Si nyote mko mnaangalia pale familia.
Zima.
Kizazi hiki saa 2 hatuangalii tena taarifa ya habari. Tuko Azam tu. Mungu atuponye. Enzi hizo sisi tunakuwa, ikifika saa 2, saa 2 ni ITV. Muhtasari wa habari unaanza pale. 2 kamili ni ITV. Kizazi hiki kwanza hata hawajui kama kuna taarifa ya habari. Wazazi wetu walikuwa wanajitahidi, lakini haleluya.
Amen.
Asubuhi ukiamka mzee ameweka radio free. Tililililililili, tilili. Unakasikia kale kamziki ndio kanakuamsha kwenda shule. Kizazi hiki ananunua gazeti la kila wiki, gazeti la Nyakati na la Msema Kweli. Haleluya. Kizazi hiki. Kwa hiyo macho, watu wa Mungu, ni mlango. Macho ni nini?
Ni mlango.
Ni mlango. Ukiwa unasikiliza mafundisho, labda umeingia YouTube, ukiwa unasikiliza mafundisho, kuna namna macho yako yanaweza kavuta kitu cha rohoni. Hata hapo uliweka kwenye ibada hii, macho yako hivyo yanaweza kavuta upako ambao uko juu yangu kakuingia. Inategemeana na wewe unavyoyatumia. Okay, ngoja nikushangaze kitu. Hujawahi kujiuliza kwa nini? Kwa mfano, si hapa tuko tunasikiliza neno, lakini kuna uwezekano akili yako haiko hapa.
Amen.
Ila ukiwa unaangalia mambo mengine hata kwenye mtandao machafu, Akili yote. Unajua maana ya akili yote? Inakuwa akili ile ukiwa unasikiliza neno ndio unasikiliza neno ukiwa unapika mboga, unasikiliza neno ukiwa sijui unamnyonyesha mtoto, lakini ukiwa kwenye mambo yale mengine unasubiri kwanza mtoto mpaka alale.
Yote.
Niliwahi kushare ile message kwenye group. Mama mmoja alisema kwamba yeye alikuwa ukifika ule muda wa tamthilia mpaka anazima na simu watu wasimpigie. Nilishare ile nani, mnakumbuka?
Ndio.
Yaani ule muda wa tamthilia kwamba inaanza saa 2 anazima mpaka na simu na kila kitu, yani hataki hata watu wampigie, anahakikisha chakula kimepikwa mapema, watoto wameoga, wanakaa sebleni wanafuatilia tamthilia. Hivi niambie, concentration tungekuwa tunaiweka kwa Mungu. Narudia tena, macho ni mlango.
Amina.
Hapa kuna mistari tungepita mwenyewe ungeshangaa. Kuna siku tutapita. Leo nataka tuingie mlango wa masikio. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Masikio. Luka sura ya kwanza. Aya jamani. Hapo kwenye macho hapo. Mniandalie semina na vijana, nitawaokoa. Luka sura ya kwanza. Kwa ukitoka leo ukifika nyumbani, jihadhari na mambo ya kutazama. Usiseme naangalia tu nusu, amna. Futa. Skip. Ingia YouTube, kuna mambo umesubscribe, nenda ukaani subscribe. Jitoe. Naamini mnaelewa. Haleluya.
Amina.
Mnaelewa.